Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imeruhusu au imetoa wigo kwa ajili ya wawekezaji sekta binafsi. Moja kwa moja naelekea ukanda wa magharibi, si pengine ni mkoa wa Kigoma. Nikuletee Bwana Edward Mrisho ambaye yeye ni mfugaji na ameamua kufuga kuku wazuri kabisa wa kienyeji pamoja na wa kisasa. Lakini si hivyo tu, mayai mbalimbali yanapatikana hapa na akiendelea kulikamata soko la mkoa huu wa Kigoma.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunitembelea. Mimi leo najisikia furaha kutembelewa na mkuu wa wilaya kwenye mradi wangu huu wa ufugaji kuku. Kwa majina yangu naitwa Edward Mrisho Kifungo. Nimeamua kuanzisha ufugaji wa kuku kwa sababu niliangalia mambo mengi mbele. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya kilimo na nikaona ni vyema hicho kilimo nikitumie kuanzia kwangu mwenyewe bila ya kwenda kutafuta kazi kwa mtu mwingine. Na nikathubutu kuanzisha ufugaji na kilimo. Haikuwa rahisi kwa sababu unavyoanza, mtu ukianza unaanza ukiwa na mashaka, lakini kwa sababu niliamini naweza. Nilianza na kuku wa kienyeji kama 20 na nikaweka turubali tu na nyumba ya kienyeji, lakini baadaye wale kuku walizaliana mpaka kufikia 120. Nikaona maono yangu sasa yanaanza kwenda vizuri. Wale 120 nikawauza, nikajenga jengo moja la kudumu. Mtaliona pale ni jengo la kawaida, lakini kwa sasa lina majengo kama 4 mazuri ya kisasa. Kwa hiyo baada ya kuwauza wale kuku, nilianza na kuku 400 wa nyama. Nikawauza, nikawalea, nikawakuza, nikawauza. Baada ya kuwauza nikaleta kuku 800 vifaranga hao. Nikawalea, nikawakuza, nikawauza tena. Nikaleta 1500. Hao niliwalea, nikawauza. Nilivyowauza nikaona kwa nini nisithubutu kwenda kwenye ufugaji wa kuku wa mayai. Mungu akanisaidia, wazo hilo nikalipitisha mwenyewe tukiwa na mke wangu. Baadaye nikaleta kuku 2000. Nikawakuza wale kuku wakaanza kuniletea mayai, wakataga vizuri, na kwa sasa nina kuku 3500. Ambao kwa siku na uwezo wa kuvuna trei 90 za mayai. Kwa hiyo ukiangalia mahesabu hapo utaona trei 90 kwa siku, kipato changu kikoje kwa siku. Lakini niliangalia fursa za serikali yetu. Serikali yetu imeamua kutuletea benki ya wakulima, imeleta mambo mengi, mpango mkakati katika mkoa wetu wa Kigoma. Nikajitazama mimi kwamba naanzia wapi sasa ili nizifikie hizo fursa, kuliko kukaa na zurura na kaa kuongelea habari za BBC, sijui habari za Burundi, habari za Kongo, leo wacheza mpira wamefanyaje, hawajafanya nini. Nikaamua kujitungua mwenyewe. Hapa nilipo hata marafiki zangu wengi hata hawajui yani niko wapi, lakini nimeamua kujitungua, maana kazi hii ni kujikana. Marafiki lazima wakukimbie kwa muda, wanasema yule ameishiwa, amekwenda kwenye kilimo. Lakini nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kunitembelea, na nikupongeze sana sana kuja kututafuta sisi wakulima mahala tuliko shamba, na ukaona kazi zetu tunazoendelea nazo. Mimi nakushukuru sana binafsi kunitembelea, yani umenichochea. Sasa hivi nawaza sasa nikafanye mambo makubwa. Natamani msimu ujao ukifika hapa utakuta nina kuku 10,000 mpaka 12,000. Natamani kuzalisha trei hata 3,000 za mayai kwa siku. Haya ndio matamanio yangu, ndio matarajio yangu. Lakini kama mkuu wa wilaya alivyoeleza, watu wengi hawapendi kujituma. Kama wangependa kujituma, ningeona watu wengi wakija kunitembelea na kuniuliza kwamba Mimi nimewezaje kufika hapa nilipo? Sababu ni jambo rahisi tu. Kama nilivyoeleza mwanzo, si lazima uanze na mamilioni ya pesa. Unaanza na kidogo ulicho nacho, unaenda hatua kwa hatua. Mpaka sasa hawa kuku 3500, nje ya kuku hawa 3500, lakini ninao kuku wa kawaida wa kienyeji zaidi ya 200. Lakini ninao bata wa kisasa anaitwa bata maladi, ninao hapa. Wa sifa yao kubwa, wanataga sana mayai, na baadaye mtaenda mtawaona kwa macho. Japo wengine nimewauza, lakini nimeanzisha tena ufugaji wa mbuzi, sababu nimeona katika nchi za maziwa makuu sana sana tumelengwa ni sisi. Upo ujenzi wa reli, upo ujenzi wa uwanja wa ndege, kuna ujenzi wa chuo cha hapa nani hapa Kamara, tuna chuo kikubwa kinaenda kujengwa hapa. Lakini nikawauza, nilivyowauza wale kuku, nikawaza nijenge nyumba sasa ya mita 7 kwa 5 upana, mtaiona, tutaenda kuiona hapa chini. Kwa ile nyumba nilipoijenga ndio iliyonianzishia mtaji wa kuku 400. Wale kuku 400 nikawafikishia pale, nikawalea, wakakua, nikawauza kwa maana ya nyama. Kwa hiyo kipato changu kilikuwa kinakuwa kwa hatua kwa hatua. Sikuanza tu kama mripuko, nilianza hatua kwa hatua. Kutoka kwenye hao kuku 120 niliweza kupata kuku 400. Nilivyowauza ndo nikajenga hilo jengo ambalo linaweza kuwatosheleza hata kuku 800. Baadaye nikawauza, nikapata tena jengo lingine la ukubwa zaidi, mtaliona nalo nje ya hili, nalo lina kuku tena kule chini. Kwa hiyo nilikuwa napanda hatua kwa hatua kwamba nikiuza hiki naacha balance ya kununua chakula cha kuku nitakaowalea, alafu ninaanzisha ujenzi tena ambao ninaenda taratibu mpaka ninafika mwisho, ninamaliza, naingiza wale vifaranga, ninawalea na wanafikia hatua sasa ya kuuzwa. Hivyo ndivyo nilivyoanza. Ukiamua inawezekana. Matumizi mengi yanaishia mjini. Mimi nina usafiri wa gari. Kabla ya nilikuwa na usafiri wa gari. Ninaangalia kipato changu kilikuwa kinaishia sana kwenye mafuta, kwenda kuwatembelea tu ndugu na jamaa, kwenda kumbi za starehe, Bangwe Beach, kule Grano. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, mtu unafanya uzururaji usiokuwa na sababu, wakati ukiamua kujikoki kwenye kazi maalum ambayo inaweza kukupatia kipato, unaweza ukawa mtu na unaweza ukawa na jina. Hichi ndio kilichonisababisha mimi nipande hatua kwa hatua. Ni pamoja na kujinyima
Mingapi ameweza kuitumia kuanzisha mradi huu ambao ni mkubwa katika ukanda huu wa Magharibi? Kwa nini wewe uweze kununua mayai Rwanda, Kenya, Burundi, hata Kongo na usiweze kununua Kigoma? Wana Kigoma kwa pamoja wote, soko la mayai, soko la nyama ni kwa Edward Mrisho, anayepatikana hapa hapa wilaya hii ya Kigoma.
kwenye chakula. Chakula ni changamoto kubwa. Kigoma tuko mbali, lakini chakula hiki kinatengenezwa Dar es Salaam, chakula kinacholiwa na hawa kuku unaowaona. Na soko kubwa sana ya chakula, anayetuuzia chakula hiki ni mfanyabiashara maarufu Kigoma, anaitwa Jaffa. Mfuko mmoja pale tunanunua 74,000. Ukiangalia hawa kuku wangu kwa siku moja wanakula mifuko 4. Utapata hesabu yake kwa kila siku. Lakini saa hizi naanza kufanya ukombozi wa namna gani mwenyewe, kwa sababu naenda sasa kuwa mfugaji mkubwa, na hiyo ndio matarajio yangu. Naenda sasa kuanza kutafuta namna gani nitengeneze chakula ili na wenzangu wa hali ya chini wapate kufuga, maana wengi wanaogopa ni kwa sababu ya gharama kubwa ya chakula. Hii inaleta changamoto sana, na ndio maana mfugaji yeyote kama anaanza, na mshauri aanze kwa kuku wa nyama, sio wa mayai, kwa sababu kuku wa mayai mpaka aanze kutaga ni miezi 5, kama haujamgawia chakula vizuri mpaka 6. Hapo anakula tu mpaka uje upate mayai. Kwa hiyo utaona hizi gharama za kila siku zinaweza zikaleta kosti mpaka ukakata tamaa.
Hivyo ukichukua kuku wa nyama ni miezi 3 unawavuna, miezi 3 tena unavuna, miezi 3 unavuna. Kwa mwaka unaweza ukafuga mara 4 na kuku wale wakakupatia kipato. Asante. Sijatosheleza masoko hata ya ndani tu bado. Watu wa Kigoma wanakula sana nyama, wanapenda sana nyama, wanakula sana mayai, lakini hata hivyo sijatosheleza. Lakini changamoto tu tunazozipata ni wafanyabiashara baadhi ambao wanakubali kutoka hapa waende kutoa mayai Kongo na mayai Uganda, nchi ya Uganda, wanatoa mayai Kenya, wanaleta Tanzania na yanafika Kigoma. Lakini yale mayai yanatusababisha sisi tuanze kusinyaa. Sijui ni nini wanapata kigugumizi gani kuja kutuona ili sisi tuwape mayai yale wao wakawauzie walaji. Lakini wanafanya hivyo kwenda mbali, na wakifika wanashusha sana bei, kitu ambacho kinaleta changamoto kidogo. Lakini hili najua litakuja lifike mwisho, kwa sababu mimi naendelea.
Sana nimefika kwenye hili shamba la ufugaji wa kuku kwa kaka yangu Mrisho akiwa na mke wake hapa pembeni yangu. Huyu ni mdau, ni mwekezaji, ni mwananchi wangu wa wilaya ya Kigoma. Ameamua kujitoa kufanya biashara ya ufugaji. Hili ni shamba darasa Kigoma hii ambayo ardhi yake bado ipo, lakini pia mazingira ya Kigoma ni mazuri. Wananchi wangu wanalima sana na hakuna njaa. Wanaolima maharage yanapatikana, wanaolima mahindi yanapatikana. Tunalima michikichi sana hapa, lakini tunalima pia hapa kahawa aina ya Arabica ipo vizuri sana, lakini watu wanalima hapa matikiti kwa wingi, lakini wanalima hapa sana nanasi. Tunajionea namna ambavyo sasa kwenye ufugaji tumejionea kwa kaka yangu Mrisho, ameamua kujitoa kufanya hii biashara. Hii biashara inalipa, inalipa kwa sababu watu wanahitaji kula, na kama ambavyo mnafahamu mjini watu wako bize na shughuli zingine, wanazalisha mali kwa namna moja au nyingine, wanafanya biashara, wako ambao wako viwandani, wako wa maeneo kwenye maofisi, lakini sasa ikifika wakati lazima wapate mayai watakaohitaji kuku. Kama mlivyosikia ameweza kusema ana ufugaji hapo wa mbuzi, manake atapata nafasi ya kwenda kuchinja mbuzi ama kuuza mbuzi, watu wanunue mboga pale. Sasa hili ambalo amelifanya, mimi ni waombe wananchi wa Kigoma, wale wafanyabiashara kwenye mahoteli, wafanyabiashara kwenye vioski, wanaotengeneza chipsi na chakula kwa ujumla, wapate nafasi wamtembelee kaka yangu Mrisho, waje wanunue mayai hapa. Na hapa pia ameamua kufuga hata kuku wa kienyeji, watapata nafasi waje wanunue kuku wa kienyeji. Lakini wanaweza kujifunza, wanaotamani kufuga waje waungane, kwa sababu wananchi hapo wako wengi wanaohitaji kutumia mayai ya kuku kama hawa tulionao, ama kwa namna moja au nyingine. Hebu angalia leo taasisi za kiserikali tulizonazo na zisizokuwa za kiserikali. Hapa kuna taasisi za UN ziko hapa, lakini hapa hapa kuna wadau, watu binafsi ambao wamewekeza kwenye mahoteli yao. Tunakumbuka hapa tuna Sunset, lakini hapa tuna Hilltop Hoteli, hapa hapa tuna Mwitongo, hapa hapa kuna hoteli nyingi tu ziko hapa, Lake Tanganyika Hoteli na zingine. Tuna imani kwamba watahitaji mayai, waje wachukue hapa. Lakini wananchi wa kawaida mitaani kule wanatumia pia mayai. Mayai utatumia kama mboga, mayai utatumia kama kitafunwa asubuhi kwenye chai. Hata wengine wanatengenezea mikate mayai. Natamani kuwa na wawekezaji wengi kama kaka Mrisho, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndio namba moja aliyotoa maelekezo mazuri kwamba wawekezaji kokote wanaotaka kuja kuwekeza katika taifa letu waje, tuwape nafasi, tutengeneze mazingira rafiki kuwapokea. Maana yake sisi tunaweka sheria, taratibu, lakini na utaratibu mzuri wa wao kupata maeneo kwa ajili ya kuwekeza bila kubuguziwa. Huyu ni mmojawapo, ni mkazi wa Kigoma, ameamua kuwekeza. Tunatamani kuona watu wengine wanakuja kuwekeza hapa. Mimi nawasimamia watu wa kilimo, wawekezaji kama hawa, tunasimamia kwenye sekta zingine zote za uzalishaji mali, lakini na zinazotoa huduma. Tunataka tuone Kigoma inakimbia. Kigoma ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anataka aione katika utawala wake huu walionao kwa sasa.
Aone Watanzania wananufaika na keki ya taifa, lakini akishirikiana na serikali yake yote na msaidizi wake namba moja, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Isidori Mpango, namna ambavyo angetamani kuona Kigoma inakimbia inakwenda. Tunaye Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini waziri wa kilimo tunamuona Hussein Bashe anavyopambana pamoja na naibu wake waziri Anthony Mavunde, namna ambavyo anapambana kuhakikisha, na wale kwenye sekta ya biashara tunamuona pia Dr. Ashatu Kijaji na timu yake yote. Lakini kwenye swala la uwekezaji hili liwe ni mfano, watu waone. Wananchi wamekuwa wakisema na Waswahili wakisema kwamba kuona ni kuamini. Leo hii sasa wajionee kwamba mwana Kigoma amefunguka kuonyesha uwekezaji. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Mimi nitakuwa balozi namba moja kuambia wana Kigoma.